2 km hapa na Nyangezi. Sasa hii eneo yote tumeidhibiti kuanzia hapa mpaka Kamanyola mpaka Nyangezi yote, na nimezunguka Nyangezi yote. Najua wazee kama mmepata habari mingi sana na mingi mmedanganywa. Watu ambao wako mkazi ni sawa vile hamupate gisi ya kuwafika hako, sababu kila mtu anakuya mungambo yake na anaeleza. Unasikia tunafanya maopérations depuis niko mwa hii hali hapa, nishafanya opération 7, na ile opération 7 kama adui ya pasulaka hii njia kwa kuweza kufika Uvira ni sababu nimemfungia hapa.
Kamanyola,
Na hapa nikitoka tu mjue kama Uvira na kamatika na adui anaendelea kupata njia. Tumesaidiana na magroupe za armée za kutosha kama vile CNPSC
Kirikicho,
na magroupe za armée za Bakirikicho, Shukuru, Kifuafua, bale bote tumeshirikiana na Barene Itongwa, sie bote en collaboration na Synergie, tunatumika en synergie.
Shukuru, Kifuafua Synergie. Na Synergie,
Sasa wakati tunatumika tunajua kama sisi tumepungukiwa zaidi kukosa vitu vinaitiwa vifaa. Vifaa ndio inatucompliquer sana, lakini kama sai tulishakuwa déjà Mubukavu, tuko na problème ya communication.
communication,
Deux, tuko na problème ya matériel ya vita. Trois, tuko na problème ya risasi na problème ingine ku niveau ya finance.
finance na ka finance ka kufinance juu ya renseignement.
Mnajua kama kupata ration ya kukulisha majeshi zote haiko blague. Nawaza hapa kwenye tuko niliweza kusabia basoda benye biko engagés mwa hii front, tuko moins plus de 6000 benye tuko engagés mwa hii front. Na wakati tuko engagés mwa hii front plus de 6000 personnes, vraiment kupata chakula ya kula ni shida, ni shida, mais tunatumikia gouvernement. Na wakati tuko tunatumika sababu adui ameenvahir nchi yetu, na shi hatuwezi kuiacha kama watoto wa nchi. Tuko majeshi ambao tumejitoa kwa kuweza kusaidia nchi yetu. Gouvernement tusaidie, tusaidie, msione sawa vile mzaa, sababu sisi tukishindwa hapa na Kinshasa watawakuta. Sasa msifunge mikono Kinshasa, muwazi aseme kama sababu tumetia kaka amani kidogo mwa hii eneo yenyewe tunakamata, yaani tumemaliza. Njoo kuanja, njoo kuanja sasa. Mutie mabatteries ya marche, tusaidieni. Huku tuko na maeneo mingi yenye même avion petit porteur teza shuka na ile petit porteur kushuka na mtatuletea vitu ambavyo tutafanya navyo kazi. Fikisha hii habari kwa excellence chef de l'État ayue kama vraiment tuko hapa, tuko tunapigana sababu ya nchi yetu. Hatupigane juu yake, hapana. Tunapigana sababu ya nchi yetu, sababu hii nchi ikienda tutashindwa hata kwenye tutaweza kutia ligoti, na ndio maana tumepigania zaidi. Vraiment musikie hii hali yenye tuko tunalia shi sawa vile wazalendo, muelewe kama tuko na problème yenye iko très dur. Au cas où hamubikamate au sérieux, vraiment sijue kama tutaaboutir kunini. Merci beaucoup, ile ndio nilikuwa nalomba hii message muifikishe kwa ndugu wote wa patriote, wakongomani wote ambao wako na souci ya hii nchi, tuangalie gisi tutaweza kusauver hii nchi kuitosha mwa hii chaos yenye iko amo. Merci beaucoup.
Okay. Colonel Aime Kamungu, tunaongeza zaidi juu ya maneno Mheshimiwa General Hussein Bahati anakwisha kuongea. Tuko hapa Businga. Businga ni barabara ya Nyangezi. Benye banayua hapa, banayua déjà ni Businga soko hii barabara ya Ngomo ya kushuka déjà Kamanyola. Ndo vile. Kuhusu vyenyewe mheshimiwa anasema ni hivyo. Tuna plaide na tunalia. Kongo ni yetu na tuko Bakongomani. Sisi tumejitoa kwa kazi ya kusema tusaidie na tugombanie udongo wetu na nchi yetu. Tunaomba kwa viongozi, ninyi ndio viongozi na sisi tumekubali kutumika. Tunasema mtusaidie. Vita jana nilisema na viongozi nikasema vita inatumikwa na vitu vitatu. Armement, matériel ya vita ikue. Jana nikasema juu ya fonds kidogo ya ku renforcer wala ya kufinancer renseignement pour que juu askari haizi fika mfasi kwenye adui iko, ye mwenyewe anapashwa utiliser kitu banaitaka renseignement, wala mtu mwenyewe anapashwa enda mu renseignement atuletee habari.
Kuko ingine habari communication nao, tukasema communication nao inapaswa kuwa alors bile vitu vyote hatuna sisi, hatuna uwezo. Vitu material yote tulikuwa tunatumikisha ni kwa nguvu zetu. Ndio tunaomba kwa nyinyi wakubwa, tuko ku kazi ya nation, ya service ya nation, mtusaidie sisi kwa nguvu zetu hatuna kitu. Bakubwa batuangalie namna banaweza tushushia ma materiel tutumikishe na batusaidie na namna tunaweza kulisha haba batoto ili bagomane wala bafanye kazi kwa mafaa ya taifa. Ile tunjo kidogo tulipenda tuzungumze na mwei. Asante.
Labda kwa lengo nyingine ambayo unaona wa vijana wanapigania nchi na kwa leo kisi wanagunia hizi njia juu adui asipate njia ya kushuka Kamanyola, Uvira, unaweza kuongeza nini kwa kuendelesha nchi yetu ya Kongo?
Asante. Kulingana na hii maulizo ya hawa vijana wanasema hivi, ndio wao wamoja wamoja walikuwa na makazi zao mbalimbali kama vile tunajua, ila wao wenyewe wamesema kwa hiari yao na gisi wanajikubali kwa Wakongomani, wanasema tunaacha makazi mbalimbali ili tuendee tu neno moja kusema nchi yetu isikuwe mu mikono ya adui. Na tunaomba sasa kwa viongozi na mwe muangalie namna hawa vijana mnaweza wasoutenir ni kitu fulani. Tunaomba zaidi vifaa vya vita na kuangalia namna nao wataishi, watakula, wataikala. Hakuna kingine kenye tunahitaji zaidi mwa hivi ni maneno tu ya kusema mtusaidie na material hapa penye tuko, hata mkutuletea vitu kutoka huku na tutaipokea, sababu tunajiandaa kwa uwanja wa vita.
Kukamata mafoto simple
Asante.
Labda kwa yeye mzee Generale Bahati alikuwa na la kuongeza kwa ajili ya usalama ambao tunaenda kutafuta kama vile vijana wazalendo ambao tunaenda kufia nchi yetu ya Kongo. Ni hali gani ambayo unaona na magumu wa vijana, ya kwanza madawa na vingine, labda una la kuongeza mzee?
Nimefikiria kama government hainisahabu, inanijua zaidi, sababu haiko leo tunaendelea kutafuta amani ya nchi yetu. Wananijua sana, wanajua gisi ku government ya Kabila nilifungwa mara 17 sababu ya kutetea hii nchi, na mpaka leo ningali naitetea. Kitu nitaka kusema ni hivi, yaani mwa hii gouvernement ambayo iko gouvernement yetu tulikuwa tunaiomba, tunajua kama kwa kuweza kusaidia watoto ni volonté, sio kusema kama nchi inakosa mamwaye, hapana. Kama gouvernement inakuwa na volonté ya kuweza kusaidia, itasaidia watoto wenye biko wanafanya hii vita. Tumiko tunapata shida, watoto watalumia kwenye vita na kuwatunza, hata kupata dawa kuwatunza ni problem. Tumejitoa lakini vimeshindikana. Hata dawa najua kama hata government yetu itaweza kuongea na ma communauté internationale, yaani inaongea hata na CICR, pata tuletea madawa na tutatunza watoto wetu ambao wako wanapata shida ndani ya pori, na itakuwa vizuri zaidi. Nawaza siongeze mingi zaidi, ile tu ni tatu kusema, sababu gouvernement ifikirie mzuri juu ya hii jambo ambayo tuko mwayo. Merci beaucoup.
Asante sana. Labda tungeomba kijana mmoja kama vile mzalendo akuje kutoa naye malalamiko kwa ajili ya nchi yetu, ni namna gani wanaweza kutusaidia kwa mchango fulani fulani.
Nawaza mengi kiongozi Colonel Bahati ameshasema, na sisi kama vijana kwa kweli si ndo tunajikuta tuna uchungu zaidi, na kwa upande mwingine kwa government yetu, kama ingeliwezekana wasikile uchungu vijana wanao wa kujitoka katika jamaa zao na kufanya juhudi kusudi wapate kumzuia adui. Ni kusema tunalia tu kwa government itusaidie kama vijana kwa njia ya vifaa zaidi.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi Na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.